Hayo hayaji ila kwa sisi kuisoma dini katika misingi sahihi.
Hayo hayaji ila kwa sisi kusoma dini katika misingi sahihi, sio kusoma dini, kusoma dini katika misingi iliyo sahihi, kwa hujja na bayina na adila za kisheria.
Sio kusoma dini, kusoma dini katika misingi iliyo sahihi kwa hujja na bayina na adilla za kisheria. Kinyume cha hivyo tadhia, utapotea tu.
Kinyume cha hivyo tadhia, utapotea.
Huwezi kutumia akili zako katika kila jambo, kwamba mimi hapa la, utapotea tu.
Huwezi kutumia akili zako katika kila jambo, kwamba mimi hapa la, utapotea.
Lazima usome dini katika misingi ya sawasawa biidhnillahi alkarim.
Lazima usome dini katika misingi ya sawasawa biidhnillahi alkarim.
Ubabaishaji wote huu utaondoka na maji,
Ubabaishaji wote huu utaondoka na maji.
Namalizia muhadhara huu na nasaha hizi kwa kuwanasihi ayuha al-akhawat almuslimat as-salafiyat juu ya suala la mavazi. Katika moja ya mumayiz, mambo yenye kuwapambanua wanaume na wanawake katika zile ahkamu ambazo zimekuja hasa kwa wanawake ni katika suala la mavazi, namna ya kuvaa. Walaysa dhakaru kaluntha, hakuwa mwanamume ni kama mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanamume mumayizat, mambo maalum na ahkamu zake katika baadhi ya milango, na nilitangulia kusema kuna mambo yanahusiana yanawaenea wanaume na wanawake, na haya ni mengi katika hukumu ya kisheria. Na kuna mambo yanawahusu wanaume tu, lakini kuna mambo ambayo yanawahusu wanawake peke yao. Katika mahali ambapo wanawake wanahusika peke yao kwa namna yao ni katika namna ya uvaaji. Mwanamke mwili wake wote ni aura, ni uchi. Anatakiwa mwanamke ajisitiri kwenye ile sitara inayotakiwa na sheria. Kwa hiyo wajitahidi wakina mama, wakina dada, wajitahidi kwenye kuvaa mavazi ya kisheria, hijabu shar'iyyun, hijabu ya kisheria ambayo haitakuwa na mapambo. Hijabu utakayovaa, mavazi unayovaa yasiwe ni yenye mapambo, na wala usidhihirishe mapambo yako, isipokuwa kwa wale ambao wametajwa na Qur'an. Hili nalo ni swala jingine liko mbali, linahitaji maelezo na ufafanuzi mrefu, na mimi nikitazama wakati wangu baki kama dakika mbili hivi nihitimishe. Yani hii ndio nukta ya mwisho namalizia. Kwa hiyo siwezi kufanya tafsiri kwenye nukta hii. Kwa ufupi ni kwamba mwanamke atakiwa avae mavazi ambayo hayatakuwa na mapambo na asidhihirishe mapambo yake isipokuwa kwa watu ambao wametajwa, wamevuliwa katika sheria kwamba hao wanaweza kuyaona mapambo hayo. Kadhalika mwanamke anatakiwa avae nguo ambayo ni fadhfadh, nguo pana isiyombana na kuonyesha mkato wa maumbile yake. Mwanamke anatakiwa avae nguo ndefu yenye kuburutika, asitiri miguu yake. Na mwanamke akiswali katika swala yake mathalan, hali ya kuwa nyayo zake ziko wazi, swala yake ni batila. Mwanamke akiswali, na hili kwa itifaki ya wanawachuoni, kwa sababu kilichoruhusiwa kuwa wazi ni viganja viwili vya mikono na uso, imeruhusiwa. Tena isiwe mbele ya ajanib, wanaume watukano, lakini miguu, yani nyayo, adhiraa, kwa maana mikono juu huku kwenye ukipita kwenye viganja, au muundi ukaonekana mguu au nywele zikaonekana, na hali ya kuwa yuko katika sala, sala yake ni batila, sala inabatilika. Na wakina mama wengi huswali hivyo, mtu akaenda msikitini na kanga mbili au hata tatu, lakini miguu iko wazi. Sasa mtu anaweza akavaa jilbab akajifunika masha Allah, lakini miguu yake iko wazi, akitembea miguu inaonekana, akiswali miguu iko wazi, akisujudi miguu inafunuka. Sala haisihi, wapata dhambi. Kadhalika watu wasitie manukato na uturi wakati wa kutoka, wanawake wamekatazwa. Idha sta'tarat almar'atu famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniyatun, atakapojitia manukato mwanamke akawapitia watu ili wapate harufu yake, yeye ni mzani, zania, mzinifu. Sasa watakiwa uliangalie jambo hili.
Hayo manukato yako jibubujize, jimwagie nyumbani kwako, ayasikie mumeo. Hizo makeup zako mfanyie mumeo. Ama wakati wa kutoka kwenda mahali usifanye. Kwa hiyo mimi nitaishia hapa kwa sababu nilipanga nifike saa 11 na dakika 50 na ndio ishafika. Kwa hiyo nasallallahu ta'ala an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuomba Allah ajalie kuwa ni katika wale ambao wanasikiliza maneno na wanayafuata yale yaliyokuwa mazuri. Ajalie taufiki na mapenzi ya kupenda ilmu, kadhalika mapenzi ya kupenda taa. Tuwe na himma katika kutafuta ilmu, tusijali nyumba zetu. Kuna nukta ambayo nilikuwa nataka kuizungumza lakini peke yake kabisa nukta hii, kwa sababu wakati hautoshi, ni ule mkusanyiko wetu tuliokuwa nao. Nyinyi mmekusanyika, mmekuwa ndugu. Sasa namna ya kuishi, hili jambo sikutaka kuligusia leo kwa sababu ni refu sana. Namna ya kuishi baina yenu, na sheitani anakuwa anapupa sana ya kutia fitna baina yenu na kuchonganisha baina yenu. Msipojali jambo hili, msipolitazama, pengine sheitani akaharibu. Kwa hiyo hili jambo nitakuja kulizungumza mara nyingine. Leo sitalizungumza na wala msiniulize. Barakallahu fina wa fikum. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fina wa fikum. Nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi an yu'allifa qulubana baina qulubina wa yusliha dhata bainina wa yahdiyana subul salam wa yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha.